Kwanza tumebaini changamoto zinazowakabili wafanyakazi hapa, mojawapo ni ya muda wa kazi. Wapo ambao wanaingia asubuhi saa 2 na kutoka saa 4 usiku, lakini namna na mfumo wa malipo yao kidogo uko tofauti na sheria na taratibu zetu. Kwa hiyo tumewaelekeza namna muhimu ya kuenda kuangalia na kuzingatia sheria inavyosema na inavyowataka. Lakini sambamba na hilo, wapo wafanyakazi ambao hawana mikataba ya kazi, na penyewe tumetoa maagizo mahususi na maelekezo ya namna kama jinsi alivyoeleza vizuri kwamba ni eneo la utekelezaji. Lakini sambamba na hilo kuna changamoto kubwa ya masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Kwenye eneo hili changamoto ya kiafya kubwa ambayo ndio mnasikia baadaye kuna changamoto za Tanzania kupata kansa, kupata magonjwa mengine ambayo pengine hayatibiki kirahisi kwa sababu magonjwa ya muda mrefu. Tumeona hapa kuna kemikali nyingi zinazochomwa, lakini pia kuna plastiki, maana ya materials za plastiki ambazo zinachomwa ili kutengeneza viatu vya eboebo. Matokeo yake ni kwamba katika uchomaji ile process nzima hakuna vifaa vya kujikinga kwa ajili ya kukinga afya, kwa mfano zile za kwa ajili ya kupumua, mashine maalum au vifaa kama barakoa au machines au respiratory machines na nini respirators za kusaidia kukinga mapafu kuathirika na hewa ya kemikali. Hiyo hatujaweza kuona. Lakini pili, gloves hazipo kwenye maeneo mengi ambayo yalihitaji kuwa na wafanyakazi wawe na gloves. Kwa mfano anashika ile material ya plastiki ya moto na anaishika kwa mkono. Kuna maeneo kuna mashine pale ina operate, unaona ni riski kwanza kukata mtu mkono, lakini pili hata kuingia na ile harufu inayotoka. Huyu mtu atafanya kazi kwa muda mfupi tu, lakini ni kama anaahirisha tu tatizo ili kuja kuingia kwenye madhara ya kiafya ya kifua, mgongo, lakini pia matatizo ya mifumo ya kupumua, hata kansa pia. Na tumeona changamoto nyingine kubwa ni kwenye vyoo. Vipo vyoo lakini havina maji na hakuna mwanga wa kutosha, hakuna ventilations kwa maana ya madirisha hakuna. Kwa hiyo harufu ya kinyesi na mkojo yote kwa pamoja mtu anaipata mle, na akiingia mle anakuwa kama ameingia kwenye chumba cha kupiga passport size za zamani zile. Yani ni giza. Sasa kwenye mazingira kama hayo wadudu ni rahisi kujificha, lakini pia harufu ile kali ina athari nyingine kubwa za kiafya. Kwa hiyo ni maeneo ya marekebisho ambayo tunawataka mfanye. Na jambo jingine ni kwenye kuhusiana na mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF. Michango haijaeleweka idadi ya waajiriwa mara 32, 37, 40, 42. Nadhani hilo ni jambo pia jingine la kuzingatia ili muweze kuweka sawa. Maafisa wa NSSF wako hapa, lazima sasa tuingie kwenye kuhakikisha mnaweka sawa waajiriwa ni wangapi na wanaostahili kuajiriwa ni wangapi, mikataba itolewe kwa wakati. Na changamoto nyingine nimeona ni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini mfuko wa WCF, mfuko wa fidia kwa mfanyakazi. Bahati nzuri hata mkurugenzi mkuu ameliona, ameobserve kwamba mfanyakazi ndio umemwandikia kama anachangia. Anayepaswa kuchangia ni mwajiri, na iwe kisheria na atekeleze hilo. Na lazima tunapokuja tu tunaziona nyaraka hizo za namna ambavyo mnapeleka michango hiyo. Kwa hiyo sio sahihi kumkata mfanyakazi fedha za WCF, badala yake ni mwajiri anamchangia mfanyakazi kwenda kwenye mfuko wa WCF. Na mwisho ni mazingira kwa ujumla ya kazi. Riski ziko nyingi sana. Kuna maeneo ukiangalia hata zile muunganishaji wa umeme ni hatari, yani kiasi kwamba unaweza kusababisha mlipuko, na kwa sababu plastiki hii ina nature ya mafuta, ikitokea mlipuko hapa athari ni kubwa sana. Na najaribu kuona eneo jingine kutenganisha pia wafanyakazi wale casual laborers wanavyoweka zile nini mikanda ya viatu na maeneo ambayo mashine zinaivisha yale material na nini, vimeingiliana, vimechangamana. Kwa hiyo wale pale ambao wanaweka mikanda ya viatu wangekuwa sehemu nyingine safi yenye hewa kubwa tu, inawezekana, lakini mmewabananisha wote eneo moja. Kwa hiyo athari anayoipata mwendesha mashine ndio hiyo anayoipata mweka mikanda, ndio hiyo anaipata anayebeba mizigo. Sasa lazima kuwe kuna utofauti na hizi riski. Sasa maji na yenyewe ni changamoto, hamna muda wa mapumziko, hakuna muda wa kula. Anakula hapo hapo ameshika material. Kwa hiyo mchanganyiko wa plastiki na kemikali, hawa ni binadamu, lazima tuangalie. Mtalipa mzigo mkubwa taifa kama mtazalisha watu wenye ulemavu au wagonjwa wengi kuliko tunachokipata hivi sasa. Kwa hilo mliangalie, na ulipaji wa mishahara nao ufanyike, kwa sababu kukwepa mshahara umekwepa kulipa kodi ya serikali, umekwepa kulipa hela ya NSSF, umekwepa kupeleka michango pia ya WCF.
Kwa hili mlifanye na kulizingatia kwa wakati. Leo nitoe tu onyo kali kwenye kiwanda hiki, na mwende afisa kazi atawaandikia compliance order kwa haya yote ambayo nimeyaona ya WCF, NSSF, lakini pia pamoja na OSHA. Tunawapa compliance order muitekeleze ndani ya kipindi at least cha siku 30 kuweza kuhakikisha hata wafanyakazi wawe na vifaa kwenye maeneo ambayo inahitaji kofia, mpe kofia. Mmeona hata sisi wenyewe hapa hamjatupa hata reflector wala chochote, lakini ni kiwanda hiki, riski yoyote inaweza kutokea. Kwa hiyo hayo watawapa compliance order na mtekeleze ndani ya siku hizo 30 kama tu, ili kwa ajili ya afya na staha za kazi za wafanyakazi wetu. Lakini wakati huo pia niwape ruksa, kama kuna changamoto za uendeshaji wa kiwanda na ukuaji wenu wa kiuchumi, tunawakaribisha pia ili tuziondoe hizo changamoto, mfanye vizuri zaidi na mpate mapato mengi zaidi, lakini mkizingatia sheria zetu.
Kwa upande wa Jambo kuna changamoto. Sio wafanyakazi wote wamepatiwa mikataba, kuna baadhi ya wafanyakazi hawana mikataba, wanakatwa mishahara bila sababu ya msingi kwa wafanyakazi. Wanalipa mshahara wa kima cha chini, yani kuna wengine haifiki kile kima cha chini cha 100,000, hawapewi likizo. Ukijifungua unaenda unakaa maternity haulipewi mshahara. Kuna unyanyasaji upo ambao tumeusikia upo. Kuna Wahindi watatu, wawili ni wageni, mmoja ni Mtanzania. Mmoja anaitwa Babu Jena na mwingine anaitwa Firoji Rai. Hawa ni Wahindi ambao wanatajwa mara zote kwamba wanawanyanyasa wafanyakazi, kuwapiga, kuwaambia maneno ambayo sio mazuri. Na huyu Ramzan Naziri ni Muhindi lakini ni Mtanzania, pia anahusika katika unyanyasaji kwa wafanyakazi. Kwa upande wa Alpha, Alpha hatoi mikataba, Alpha hatoi likizo kwa wafanyakazi, hatoi likizo ya huruma. Mfanyakazi akipata msiba ile siku haingii kwa sababu analipwa kwa siku. Mfanyakazi akiumwa ile siku ambayo anakuwa anaumwa hatolipwa. Wafanyakazi hawapewi night allowance, wanafanya kazi za usiku lakini hawalipwi night allowance. Mishahara pia hailipwi kwa wakati, hakuna uhuru wa kujiunga na chama na wafanyakazi.
Masuala ya afya na usalama mahala pa kazi kidogo tumekuta yana changamoto, na hata wenzetu wa OSHA ambao tumeambatana nao waliweza kutoa maelekezo mahususi kitu gani kifanyike ili kusudi kuboresha masuala ya usalama na afya mahala pa kazi maeneo yale. Aidha, tulikuta takwimu za waajiriwa ambazo tunazo kwenye mifuko zinatofautiana na zile ambazo tumeziona pale, kitu ambacho ni kiashiria kwamba waajiri hawa hawajaleta takwimu sahihi kwenye mifuko ili kuwachangia watumishi wao kwa mujibu wa sheria inavyotaka kuchangia NSSF na kuchangia WCF. Sasa wito wetu ni kwamba waajiri watekeleze sheria za kazi, ikiwepo sheria za kusimamia mikataba ya kazi kwa jinsi inavyotakiwa, sheria za kuchangia kwenye mifuko wa hifadhi ya jamii kwa maana ya NSSF na WCF, na pia katika kuhakikisha kwamba usalama mahala pa kazi na afya mahala pa kazi vinazingatiwa. Tumeweza kutembelea pia kiwanda hiki cha Azam Bakery. Kwa rekodi tulizonazo kiwanda hiki na hata kwa grupu nzima la Bakhresa ni watu ambao wamekuwa makini sana katika kutekeleza sheria za kazi nchini. Hatuna tatizo nao katika masuala hasa ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tumekagua haraka haraka takwimu zao na takwimu zetu zina machi kwa kiwango kikubwa, lakini nitumie nafasi hii sasa kuwakumbusha waajiri wengine kuiga mfano mzuri huu ambao umeonyeshwa na mwajiri huyu mkubwa ambaye wote tunamfahamu, grupu hili la Bakhresa. Tukiwa na waajiri wenye tabia kama hii ambao wanatii sheria za kazi bila shuruti, basi tutahakikisha kwamba tunailinda nguvu kazi ya nchi yetu vizuri, na pia kwa wale ambao wanatoa mafao ya uzeeni pia watakuwa na uwezo wa kulipa mafao hayo watumishi hao watakapofikia kipindi ambacho wanastahili mafao hayo. Kwa sisi kama watumishi walioko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulika na masuala ya kazi, tunahisi kwamba ni vema tukatuma ujumbe huu kwamba kuna waajiri ambao wanaona sheria za Tanzania zinatekelezeka, sheria za kazi, na wanazifuata vizuri. Kwa hiyo ambao hawazifuati Si kwa sababu hazitekelezeki, ni kwa sababu tu kwamba wamekuwa labda na changamoto zingine, na hili tungeweza tukawa wazi kwamba pale ambapo wanakutana na hizo changamoto basi tuweze kushirikiana nao tuone wanakwama wapi ili wahakikishe kwamba wanatekeleza sheria zote za kazi za nchi yetu.
Kazi kuboreshewa mikataba, mikataba haieleweki katika usainishaji kwa sisi pamoja na waajiri wetu. Na kingine, mishahara hatuielewi jinsi tunavyoipata. Pia hatuelewi tunavyonyanyasika humu kiwandani kwa matusi na ya wafanyakazi pamoja na viongozi wetu. Na kingine, hatuna ajira. Mtu ambaye anafanya kazi miaka 10, kuna wengine wanafanya kazi miaka 15, miaka 5, wengine 20, hakuna ajira.
Fanya kazi muda mrefu, hela ndogo, pia kazi nyingi, watu wachache, tunaumia, tunakuwa hatarini kupata maradhi.
Kipigo, matusi, manyanyaso yote tunayapata.